Hofu imegubika wenyeji wa kijiji cha Mariba maeneo ya Kenyenya huko katika mpaka wa Kisii na Transmara kufuatia wizi wa mifugo katika maeneo hayo ya mipaka. Jambo hilo limesababisha wenyeji kufanya maandamano wakitaka serikali kuingilia kati.
Nipo katika kijiji cha Mariba maeneo ya Kenyenya kaunti ya Kisii ambapo hii leo wenyeji wameandamana kutokana na visa vya wizi wa mifugo yao. Hivi majuzi kumekuwa na visa vya ng'ombe kuibiwa na watu wasiojulikana, na hapa nipo na wenyeji tu kuzungumzia hilo swala, tujue hali iko vipi katika eneo hili. Tutaungana na mzee mmoja hapa. Hebu tuambie unaitwa nani na hali iko vipi hapa?
Mimi kwa majina ninajulikana kama Paulo Mnandi Ochwang. Hapa ndio kwangu nyumbani. Kitu yenye tumeshindwa ama kuongea juu yake ni mambo ya wizi. Wizi imetushidi hapa. Juzi tuliibiwa ng'ombe kama boma saba, ng'ombe boma saba. Ninaposema boma saba ni ng'ombe saba zilipatikana zimeibiwa. Hii maneno tuisindikize kwa serikali kuu itusaidie, ama sivyo, na hiyo ndio ukweli wetu.
Asante sana. Tuambie unaitwa nani, alafu kama mama umeathirika kivipi?
Mimi kwa majina naitwa Jessica Osebe. Hapa ni nyumbani kabisa. Na hii ng'ombe imeibiwa katika hii familia, sasa tuko tu familia moja. Hii kitu cha wizi imetusangaza sana kama sisi wanawake, kazi yetu mnajua ni kupiga nduru. Tulipiga nduru siku hiyo, lakini hatukuona hizo ng'ombe.
Asante sana. Na kama ulivyosikia hapo ni kauli mseto za wenyeji kutoka kijiji hiki cha Mariba. Nyuso zao kwa mtazamo utaona ni kama zimesawajika kwa sasa, wakitoa wito kwa idara za usalama serikalini kufanya hima kuhakikisha kwamba ng'ombe wao wameweza kurejeshwa haraka iwezekanavyo. Kutoka kijiji hiki cha Mariba maeneo ya Kenyenya, kwako studio, mie ni Crispin Otieno.